Katika jina la Yesu.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kusalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya upendo wake. Upendo ni agano la Mungu. Ametupenda hata ametuwezesha leo kuweza kuwepo tena siku ya 4 ya prayer.
Amen.
Na ninaamini tangu umeanza umeendelea kumuona Mungu akikutendea, umeendelea kumuona Mungu akitengeneza wepesi kwenye ulimwengu wako.
Amen. Amen. Amen.
Basi nikuombe uketi kwenye nafasi yako mahali pa heshima ambapo Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki hii tunasafiri na kichwa cha somo ambacho kinasema Breaking the Force of Stagnation, kuvunja nguvu ya kudumaa. Kuvunja nguvu ya kudumaa. Kudumaa ni hali ya kukosa ukuaji. Hii haijalishi ni kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili. Mwanadamu anaposhikiliwa kwenye ulimwengu wa roho anajikuta ameshikiliwa na kwenye ulimwengu wa mwili. Tufike wakati tutambue kudumaa kwenye maisha sio wewe umetaka, ni adui amekuamulia, ni adui amekupangia kwamba wewe uishi maisha ya namna fulani. Lakini jioni ya leo Mungu analo neno kwa ajili yako kwa habari ya kuweza kuinuka na kuendelea mbele. Haleluya. Hii haitaangalia maisha ya nyumbani kwenu yapoje, kwa sababu nimekuwa nikitumia neno hili sana mara kwa mara kwamba siku zote Mkristo penda kujitafuta. Penda kujitafuta. Kujitafuta ni kurudi kwenye asili na kupeleleza. Je, kule nilikotoka kupoje? Maisha yetu yakoje? Na kwa nini napitia kwenye nyakati hizi sasa? Tunaelewana? Unapogundua, Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 2 mstari wa 7 na wa 9, anasema hivi, Mungu yeye atakupa akili. Atakupa akili ya kupambanua, akili ya kujitafuta kwamba asili yangu ikoje, kwetu kupoje. Wacha niseme kidogo kwenye ulimwengu wa ndoa kwa mfano. Inawezekana umeingia kwenye ndoa vizuri tu kwa ile neema ya Mungu, umeingia vizuri tu, lakini unajikuta kuna namna huwezi enda, kuna namna hiyo ndoa haina mwendo tena. Usifike mahali pa kumnyoshea kidole mwenzi wako, usimnyoshee kidole mwanandoa mwenzio kwamba yeye inawezekana ndio sababu ya hili. Rudi jitafute, rudi jipeleleze. Kama ni kijana, jiulize, baba yangu alioa wake wangapi? Baba yangu alioa wake wangapi? Na mimi je, ninakoelekea? Au je, baba yangu alizalisha watoto nje ya ndoa, watoto wangapi? Na mimi je, ni nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wangu? Ni nini kinachoendelea kwenye ndoa? Utajipata kwamba aha, majira ya mimi kumwacha huyu mwanamke na kutafuta mwanamke mwingine umefika. Hautakubali kuingizwa kwenye huo mtego. Naeleweka? Kama ni binti, tayari umeshaingia kwenye mahusiano, tayari umeshaingia kwenye ndoa, mbona ndoa inayumba? Mbona kama nataka kuachwa? Jiulize, geuka, jitafute kwa mama yako. Je, mama yako aliishi kwenye ndoa? Mama yako alidumu? Unajipata wewe kwenye hilo tumbo bila sababu za msingi, mlizaliwa 7, alafu kila mtoto ana mamake. Unarudi nyuma, unapata majibu, unajirejea kwamba kama sasa nimefikia kwenye kiwango hiki, maana yake ile Asili inayonifuatilia ili na mimi nipite kwenye njia alizozipita mama yangu imefika. Naeleweka? Huwezi ukafika mahali pa kulaumu mwenzio kwamba kwa nini hiki kama wewe hujitafuti. Ukijitafuta ukajipata, utajua mimi ndio tatizo, na kama mimi ndio tatizo lazima nianze kushughulikia. Tunaelewana? Nguvu inayokuzuia wewe usiwe na maongezeko kwenye ulimwengu wa roho hauipendi, lakini imeachiliwa. Ipo nguvu inayoruhusu wewe udumae, inayoruhusu wewe uishie hapo ulipo, usifike mahali ukalizika. Anzia hapo kutengeneza kizazi chako. Anzia hapo kutengeneza historia yako. Kuna mtu ambaye tunazisoma habari zake kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inazungumza kwa habari ya Yabesi. Yabesi, Biblia inasema alikuwa ni kijana wa pekee, ni kijana mwenye ufahamu tu kuliko ndugu zake. Lakini mama kupitia mapito aliyopita akafika mahali akasema, mtoto huyu nitamuita nani? Yabesi. Tafsiri ya neno Yabesi maana yake nalimzaa katika uchungu. Unaona, unaweza ukajipata unatumikia maisha ambayo aliyapitia mtu mwingine ukadumaa hapo, usiwe na mwendo. Jioni ya leo nataka nikwambie, jitafute, jipate. Ukishajipata sema hivi, nakata connection, natengeneza maisha yangu mimi mwenyewe. Ukishaokoka, hatuna haja ya kuishi na historia ya baba. Si naeleweka? Ukishaokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna haja ya kurudi nyuma na kusema baba yangu ni mchawi, inawezekana na mimi ni mchawi. Mama yangu alikuwa ni kahaba, inawezekana na mimi nikawa kahaba. Anza upya. Yabesi alijua. Unafikiri hakumuuliza mamake? Hello. Tuko pamoja? Nisikuache. Nikikuacha utakosa cha kuomba. Unafikiri Yabesi mpaka Biblia inazungumza kwamba aliamua kumlingana Mungu. Unafikiri hakumuuliza mama yake kwa nini anaitwa Yabesi? Hivi kumbe nyinyi hamuulizaji mama zenu kwa nini uliniita Sikudhani? Hamuulizaji? Niulize kwa nini uliniita Tabu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliitwa Sikudhani. Niliitwa mpaka naanza kazi, mpaka ninaajiriwa. Tunaelewana? Lakini nilipoajiriwa hata sijakutana na aposto, nikarudi nikamwambia mama, kwani hili jina ilikuwa lina maana gani? Nikawaza nilizaliwa nyakati baba yuko Uganda. Mnanielewa? Inawezekana wakati wa ile paredi ya kuagana, mke wangu naenda vitani, sijui nitarudi au sitarudi, mama akaachwa na chochote. Kwa nini siitwe Sikudhani? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Nikajibu kwenye 78 na 79 hapa, mzee Jeremia walikuwa wapi? Si wa baba walikuwa vitani? Mimi nilipatikanaje? Nilipatikanaje? Paredi ya maagano kwamba mke wangu nakuacha, sijui kama nitarudi, nikirudi hewala, nisiporudi basi. Akaachiwa mtu akamuita Sikudhani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza kuna shida nikibadilisha? Akasema wewe tu. Manake siwezi kusafiri na yeye akashtuka asinisafirishe mimi na maujinga yake. Akasema ni wewe tu. Nikabadilisha dokumenti zote. Ukinitafuta kwa jina lile hautanipata. Unishangilie. Unishangilie. Leo ningeitwaje mama wa watoto wengi naitwa Sikudhani? Kuna kitu unapata? Tafuta, usije ukapewa ukawa ulipewa jina la bibi kumbe ni mchawi. Na wewe tabia zikakufuata, ukaishi maisha yale. Leo hii ningekuwa nasema unaitwa nani? Pastor Sikudhani. Hata aliingii mdomoni. Umenielewa? Ulikuwa unajua hiyo siri? Ulikuwa unajua hiyo siri? Ndio niliitwa hilo. Yaani nimeanza nalo shule. Nikifika nyumbani, huyu anasema Sikudhani, huyu anasema Sikudhani, huyu anasema Zani, huyu anasema Shani. Nikasema kwani mimi naitwa nani?
Nitawatambulisha naitwa nani. Nitawatambulisha ninaitwa nani? Naitwa Eva. Bwana Yesu asifiwe. Umeipata hiyo asili eh? Usipojitafuta ukajipata, unakuja kuishi kama mganga wa kienyeji. Mngekuwa mnaniuliza eti mami, uliwahi kuwa Muislamu? Naambia hata mlango wa msikiti siujui, lakini ndo niliitwa Sikudhani. Babangu anaitwa Julius, ni Mkristo jina. Yeye aliitwaje Julius, mimi nije niitwe Sikudhani? Inakaaje? Hata ingi. Unaonekana kama mtoto wa nje ya ndoa eh? Kwamba baba yule ndo alitoa jina. Haleluya. Ukijitafuta ukajipata, usiseme usikae pale. Kuna andiko nataka nikupe. Usikae pale kwamba mimi. Kasirika leo, tengeneza faili lako. Chukia leo, tengeneza historia yako ya maisha. Mimi baba yangu alikufa maskini. Mimi kufa maskini ni kutaka. Zinawezekana? Wewe ukifa leo maskini, mtoto wako kufa maskini ni kutaka. Vinginevyo amkatae Yesu. Lakini akimpokea Yesu, ana uwezo wa kutengeneza kizazi chake na maisha yakamnyokea hivi. Hivyo ulivyo ndivyo baba yako alivyo. Eti Mzee Jeremia, nyumba uliojenga na kijijini iko hivyo hivyo. Zubutu, wangekuloga. Wakae na vibanda vyao. Wakae na vibanda vyao. Tukienda kuweka majengo ya maana kule watatuua. Hata sisi Songea hata hatujajenga nyumba ya maana. Tujenge ya maana ya nini? Watakuua. Mnanielewa? Wewe ukienda kijijini kwetu ukakuta tuna kajumba ka ovyo ovyo, kwani ni ka prophet kama mamake? Alafu angalia zinazomzunguka hazifanani naye. Eti unajua watu wanakoseaga kitu kimoja. Wanaenda kuzika, wanarudi na kapicha. Na kapicha. Usirudi na ile moja, rudi na zote zinazozunguka kwenye ule mji. Si ndio? Kama wanafanana, ona ndo maisha yao. Wewe njoo mjini. Maisha yaendelee. Eti bahati nikamjengea Bitilijale bloku kule wamuue mapema. Wasipomuua yeye watamuua prophet. Watasema huyu mtoto ndo anakutia kiburi. Tunaelewana? Twende tu. Maadamu tunapata pa kulala. Siku zifanyaje? Ziende. Tuko pamoja? Kuna kitu umepata hapo kwa Yabesi? Alimuuliza mamake, "Mama, kwa nini uliniita Yabesi? Nimeingia kwenye kamusi, ninaona ni uchungu na ninaishi maisha ya uchungu. Ni kwa nini uliniita?" Akasema, mwanangu, nalikuzaa kwa uchungu. Akasema, nakatia hapo huo uchungu kwangu hautakuwa, nageuza kibao. Akaamua kupindua meza. Tunaelewana? Wafilipi 3:13-14. Tasimama hapo. Filipi 3:13-14. Nataka nisome hapo alafu tupite tujidai, tuchague maisha ya kuishi. Si ndio? 3:14 anasema hivi. 13:14 anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Narudia, anasema ndugu zangu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila ninatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na kaza mwendo niifikie ile mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Nikupe tafsiri kidogo. Anasema hivi, usinione ninafurahi ukafikiri nina kila kitu. Nimeamua kupotezea. Mnanielewa? Anasema hivi, ninatenda jambo moja tu, nikiyasahau ya nyuma, nikiyasahau yaliyopita. Ni kweli jana nilishindwa. Ni kweli jana nilishindwa, lakini si kitu ambacho nimekishikilia. Ni kweli jana waliniita kahaba, lakini si kitu nimekishikilia. Leo nimekuwa mtu mwingine. Tungekuwa tunakumbuka ya jana, eti kwa sababu jana nilikuwa natembea kwa miguu, nikiingia kwenye gari leo nione aibu. Anachosema mimi nachuchumilia mbele, nikijitahidi kusahau ya nyuma.
Kwa nini kukumbuka ya nyuma? Kwa nini kukumbuka asili ya nyumbani kwenu? Unajua umekumbuka asili ya nyumbani kwenu mpaka umekuwa maskini, mpaka umekaa hapo, ile asili imekuwa ni nguo, ukitoka unatoka nayo. Hivi unajua kwamba mtu asiyepotezea mambo, hata ukikutana naye hivi unamuuliza una shida gani? Uso unaongea, si ndio? Uso unafanyaje? Yaani sijui nitumie lugha gani. Amesema sijidhani kwamba nimeshakamata, sijidhani kwamba nimeshinda, sijidhani kwamba nimeshaweza, lakini nasahau ya nyuma. Umenielewa? Najisahaulisha ya nyuma. Kwa mfano, bahati mbaya umefumaniwa, usipojisahaulisha utatoka. Usipojisahaulisha utatembea kwenye mtaa. Si utakuwa ukitoka tu unasema wanakumbuka, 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 kumbe walishasahau. Bwana Yesu asifiwe. Fika wakati jifunze kwamba jana nilikosea, sio leo. Tunaelewana? Hata waimbaji wameimba wanasema hivi, ukitaka kusema yangu sema ya leo, usiseme ya jana. Usiseme ya jana. Ukisema ya jana watu watakushangaa, watasema ni Eva huyu tunayemfahamu? Hizi habari unazozizungumzia ni za lini? Unabakia tu kusema nimesikia, nimesikia. Ni za lini? Tunaelewana? Sema habari zangu za leo. Tuseme habari zako za leo, tusiseme za jana. Anekisha wa jana ni maskini, hakuwa na nyumba, lakini anekisha wa leo anaishi kwake. Unanielewa? Usimzungumzie Eva aliyekuwa binti miaka ile, maisha aliyoishi miaka ile akiwa binti. Ongelea akiwa kwenye ndoa na kwenye huduma, ndio kitu alichonacho leo. Na wewe ya kwako ya bebe ya leo, usibebe felia za jana. Ukibeba felia za jana hautatembea, utadumaa, hautafanya chochote. Sema nilishindwa mwaka jana kwenye biashara fulani, mwaka huu nafanya biashara hii. Nilishindwa kwenye kilimo mwaka jana, nililima labda alizeti, mwaka huu ninalima ufuta. Usitake kuhesabu ya jana. Kuna mtu aliwahi kurejesha hasara? Kuna mtu aliwahi kurejesha hasara? Unafikiri ile hasara uliyoipata usipoamua kuipotezea na kufungua ukurasa mwingine wa maisha, si utakufa wewe? Si utakufa? Tungekuwa tunakumbukaga. Mzee Jeremia kipindi kile mikopo inaanza, wanajeshi wamepigwa sana. Umeelewa? Wamepigwa sana. Angeconcentrate kupigwa mkopo, si angeacha kazi huyo. Lakini anapotezea, akifika anavaa combat anaenda kazini. Makato yanaendelea, yataisha, atakopa tena. Si ndio? Kama wao wameshinda kwa hayo, wewe unashindwa nini? Unashikilia jambo la kijinga miaka yote. Hilo ndo linakudumaza, hilo ndo linakuchelewesha. Unafika mahali unasema, jana walinikemea. Unakaa hapo hapo. Kwa hiyo hata kile unachoweza kukifanya haufanyi kwa sababu jana walinikemea. Hebu isiwe kwako katika jina la Yesu. Isiwe kwako katika jina la Yesu. Nataka nikupe siri moja. Ukitaka kurelax, kosa likipita, amini kosa limepita, limefanyaje? Limepita. Mimi nasemaga hivi, hata nikimkopesha mtu pesa, nitamdai, nitamdai, nitamdai. Lakini ikifika wakati nasemaga hivi, haujanikata mikono, haujanifukuza kazi, bado nitapata mshahara, nitasahau ile 30,000, nitasahau ile 100,000, nitasahau hata ingekuwa milioni, nitasahau na achana na wewe. Lakini je, nikibebelea milioni moja yangu, milioni moja yangu inatengeneza vidonda vya tumbo, matibabu yake yanaenda kuzidi milioni. Una akili nzuri? Si ni matope hayo kweli? Hizo hali ni za shetani, ni mpango wa adui, lazima kuzishinda katika jina la Yesu. Lazima kuzishinda. Unaweza ukajikuta tunaendelea na prayer za kushinda ile nguvu ya kukudumaza.
Wapi unadumaa? Wapi unadumaa? Inawezekana unadumaa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu husamehi. Kuna watu umewabeba. Kwenye Isaya anasema mtu ni kitu gani hata umbebe asubuhi, mchana na jioni? Mtu ni kitu gani? Mwezi wa 10, jaribu kuwa mwepesi. Jaribu kuwa mwepesi. Ishi maisha yako. Ishi kile una amani. Usiishi maisha ya mtu ya aina yoyote. Utaona kila kitu kinaenda, kila kitu kinaenda. Kinaenda ninavyotaka mimi, sio anavyotaka yule. Mmegundua kwamba tunatakaga viende kama wanavyotaka watu? Mmegundua kwamba watu wanakulead. Watu ndio wanaokuongoza. Ndio maana unadumaa. Usikubali katika jina la Yesu. Mimi nakupa mfano. Najijuaga kwamba kiroho kimeshuka. Najijuaga. Lakini nikishagundua kiroho kimeshuka, najiuliza shida ni nini? Tatizo liko wapi? Nikishalipata nalipuka nalo. Nalipuka nalo. Nikagundua tangu nimetoka, nimeenda Arusha, nimerudi, hakuna prayer. Yaani zile personal prayer, hata kama nitakuwa supported, lakini zile personal prayer ni kama zimepungua. Kama sikupungua, zinakaribia kuisha. Plus na ubizi wa kutoka saa 12 hapa naenda Msalato narudi, naona kama vile zinapungua. Nikasema hivi, atakayejisikia kunisapoti anisapoti, lakini mimi nitakuwa na siku hizi mbili za prayer, Jumatatu na Ijumaa. Ukijisikia kuja njoo, usipojisikia mimi nitakuwepo kunoa yule wa kwangu wa ndani. Kwa sababu gani? Inawezekana nikakaa kikao, Johari, tuanze maombi, lini utakuwa na nafasi? Akasema Jumaa ngapi? Alhamisi. Saa ngapi? Saa 2 usiku. Si unaona? Mzee, tuanze maombi, lini una nafasi? Saa ngapi? Ijumaa. Relax. Ijumaa saa ngapi? Saa 2 usiku. Haya basi tuanze. Umenielewa? Nakuja haupo. Nafanyaje? Sitakufa. Sasa ni hivi, nasema hivi, naamua kwamba sasa nitafanya prayer Ijumaa saa 2 usiku, Jumatatu saa 2 usiku, ila nitakutangazia. Ukija asante, usipokuja nisikutafute, kwa sababu nikikutafuta nadumaa. Uko hapo? Ukirudi kubagain kwenye kitu unachotaka kwenda, ukirudi kubagain utadumaa tu. Unasema jamani, wewe Johari, si ulisema saa 2 utakuja? Sasa mbona hujaja? Unaacha kuomba, unatafuta watu. Kuna kitu unapata? Kuna kitu unapata? Huyu mtumishi wa Mungu yeye akasema hivi, sijidhani nafsi yangu kwamba nimefanyaje? Nimekwisha kupata kile ninachokitaka. Nimekwisha kushika kile ninachokipata. Isipokuwa natenda jambo moja tu la kusahau yaliyopita, la kuyaacha yaliyopita. Kwenye huu mfungo usibebe maujinga ya mwezi wa 9, usibebe maujinga ya mwezi wa 8, ya mwezi wa 7, ya Januari, usiyabebe. Fungua ukurasa mwingine. Tuliambia mwezi wa 9 ni mwezi ambao tunatakiwa tuutamkie namna gani tutakwenda 2023. 2023 naenda kuwa kama nani? Na nikakusisitiza usitusindikize kwenye maombi. Beba disaster lako liweke juu. Lilete kwenye madhabahu. Kila mmoja ana ngwe yake, kila mmoja ana teso lake. Beba teso lako mwezi huu wa 10, mwambie kama ni kamlima nitakuparua kidogo kidogo mpaka mwezi wa 10 unaisha, umeisha. Tunaelewana? Nilisema usibebe maombi yako ukamtwisha mchungaji alafu wewe ukaenda kula ugali. Tunaelewana? Yeye anajua wewe unaumia kiasi gani. Tusaidiane kulia. Tusaidiane kulia. Wewe ndio mwenye kidonda, unajua maumivu yake. Sasa kama wewe hutaki kulia, mimi unanitwisha nije nikulilie hapa. Unafikiri nitakulilia kwa busara? Unafikiri nitaka supu sipendi? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mwenye disaster lako hutaki kuacha ugali, hutaki kuacha kitanda, ukaamka ukafanya prayer, Tumwachie mchungaji. Be? Vinginevyo asiwe anaenda kazini, sisi tu tunaenda tunarudi tunamkuta yuko hapa. Si ndio? Swali linakuja, tutamlisha? Tutamsomeshea watoto? Kwa hiyo tumshike mikono. Si ndio? Tumsupport ili twende. Wewe ukiwa safi kwenye ulimwengu wako, mwepesi. Anasema anajitahidi kufanya jambo hili, kusahau yaliyo. Wewe unayasahau au umeyabeba ya miaka 10 hapo, ukianza kutusimulia unayakumbuka. Shinda hizo hali katika jina la Yesu. Zishinde hizo hali katika jina la Yesu. Usiposhinda hizo hali haukui, utadumaa tu. Ayubu 38:11 Biblia inasema, nikasema utafika mpaka hapa. Inawezekana ni matamshi ya wazee, wakasema huyu atakwenda mpaka hapa. Anapoanza kufanikiwa tunamkatilia mbali. Anapoanza kushikashika, yani fedha, wanasema pesa inaanza kukukolea, si ndio? Yaani ile pesa inaanza kukukolea mpaka unakuwa na kile kinachozidi. Hivi mnaamini kwamba huwa tunatoaga kilichozidi? Mnaamini huwa tunampa Mungu kilichozidi? Mbona mnakataa? Mbona mnataka kutudanganya? Mbona sadaka unatoa buku lakini watoto wako wanasoma? Si ndio? Unatoa kilichozidi. Maana yake ni nini? Umelipa ada, si ndio? Umelipa pango kama umepanga, umenunua mafuta yako, umenunua chakula chako, umenunua na mavazi yako, kinachozidi unapeleka kwa nani? Sio dhambi, ni kanuni. Kinatakiwa kizidi. Kisipozidi hautatoa. Ndio maana akasema 1 ya 10. Si ndio? 1 ya 10 kwenye 10,000 ni shilingi ngapi? Si 1,000. Wewe unabaki na 9,000. Usione dhambi ninaposema tunatoa kwa Mungu kilichozidi. Kwa kweli kisipozidi sio rahisi wewe kutoa. Au Rafaeli nasema uongo? Atatoa nini? Atoe ugali wake? Atoe nguo yake? Atatembea uchi? Maana kile kilichozidi kwamba umekula, umevaa, watoto wameenda shule, ndio kinamwagika, unasema we Mungu na wewe. Hana shida, lakini atakubariki tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipokuwa na kitu, kikazidi, unaanza ndio 10,000, watoto hawajala, watoto hawajala, huwezi toa. Sasa ile nguvu ya kukuzuia kukua, sawa, nguvu ya kukuzuia kuongezeka. Ayubu 38:11 Biblia inasema utafika mpaka hapa. Yaani pale hela inapoanza kuchanua, yaani unaanza kufika mahali unajua hata kumtolea Mungu, ndipo au hamjakutana na hivyo vitu? Kuna kijana mmoja alikuwa askari. Yaani ulikuwa ukimwangalia hivi, unampenda, unasema mzazi wake anasema nina kijana. Si ndio? Yaani kuna umri mzazi unasema yes, nimezaa. Si ndio? Hasa ule umri ambao kijana amepata kazi ndo anaanza kuchanua, ndo anaanza kuiona pesa tamu, anaweza akampa na mama yake, ajali pa hapo hapo kijana akaomba maji. Tunaelewana? Kwa hiyo siku zote unaposafiri tambua kwamba usiwe unatembea kama kipofu. Tembea ukijua shetani ananitafuta, asili inanifuatilia kwamba mimi nina vihela. Hamuoni kama kwenye mafanikio hata vita vinainuka kwenye familia? Si ndio? Sina gari, sina nyumba, na wao wamejenga, na wao inawezekana wana magari, lakini mimi tu nikionekana hapo wanasema Freemason, mdogo wetu baraka alizonazo nini? Si umalizie. Tunaelewana? Sio makosa yao. Asili inawaambia sisi hatumiliki magari, sisi hatuna majumba makubwa. Huyu vipi? Unafikiri utakuwa salama? Lazima ufike mahali miezi kama hii ni kuwaambia nitatajirika na hamtaona. Tunaelewana? Ni kuwapiga upofu. Unaendelea na maisha yako, hawaoni yale makatazo ya Ayubu 38 kwamba atafika mpaka hapa, tunamkatilia mbali, hayatakukuta. Lakini ni nyuma ya prayer.
Usipokuwa na msimamo wa prayer, wanakusubiri tu. Wanakusubiri tu. Wanakuondoa. Hamjatembea hii umwe hii, mnafika mahali labda kwetu tu. Mnaenda kwenye msiba wa mtu amejenga nyumba kubwa, si ndio? Yaani maiti inafikia kwenye pagale. Yeye alikuwa anaishi na kajumba kadogo hapo pembeni. Hamjakuta hiyo kitu? Hamjakuta? Afu watasema, hey, jamani, nyumba yake ndo kwanza, jamani, ndo alikuwa ameezeka. Si mnaona eh? Utajenga lakini hautahamia. Tunakuondoa. Umekuja kutuzalilisha hapa. Unaenda jenga nyumba ya bati katikati ya walipojenga nyumba za nyasi. Mvua ikinyesha unawapigia kelele. Si unajua nyumba ya nyasi mvua ikinyesha msikie? Wewe unaenda kujenga ya bati. Afu ndefu. Mvua ya mawe ikinyesha ni kwa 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 kwa. Ni nini? Unashangaa, unakuja, unafika njiani, unakula mzinga, haurudi. Hii nguvu ni ya kuishinda katika jina la Yesu. Hii nguvu tunapaswa kuishinda katika jina la Yesu. Na hii nguvu inafuatilia. Nimekwambia usiangalie nilitoka kwenye mitaa, sawa? Ukaona haya ni maisha yetu. Usiangalie nilitoka kwenye umaskini, ukaona umaskini haya ni maisha yetu. Unao uwezo wa kugeuza mambo. Unao uwezo wa kugeuza mambo. Ikawa kile kizazi cha wewe peke yako. Uliwahi kuwaza kupindua meza? Ujisemee, napindua meza. Ninajua kwetu ni maskini. Ninajua kwetu hakuna mtu alimiliki gari, lakini nitamiliki kwa jina la Yesu. Kwetu hakuna mtu alijenga nyumba ya thamani. Sema nitamiliki kwa jina la Yesu. Kwa nini nakwambia hii tabia inatembea? Hii nguvu ya kuzuia kutokukua inatembea. Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hii nguvu inatembea kizazi, kizazi na kizazi. Mimi nafikaga mahali nachukia, nasema napindua meza, natengeneza kizazi changu, natengeneza historia yangu, historia ambayo watoto wakija wakikua watasema baba yetu na mama yetu walikuwa hapa. Lakini wengi wetu hapa, geuka nyuma, alikufa baba yako, ulilisi nini? Ulilisi nini? Jumapili nikawaambia hivi, ukitaka kujua maujinga yanatembeaga kizazi kwa kizazi. Si kuna wazazi leo wana pesa lakini hawataki kupeleka watoto shule za gharama. Anakwambia we, mimi nikamsomesha shule ya kulipia, mimi nilisoma ya kulipia. Upo? Anasema nimpeleke shule, shule iko kilomita 3, nimpeleke akapande gari. Mimi nilikuwa natembea kilomita 14 na hakukuwa na gari, aende shule. Huoni huyo anakusanya umaskini? Asili ile ile inakaa hapo ndani. Ninaelewa. Naeleweka. Naeleweka. Anafikiri ni ubabe, kumbe ni ile asili inamwambia usipeleke, usipeleke, usipeleke. Kwani wewe unamnunulia kiatu kizuri, wewe ulikuwa unasoma na chachacha, tena ulikuwa unaenda pekupeku, aende tu. Mtoto anakuambia baba kiatu kimekatika, anakuambia nenda hivyo hivyo nitakutafutia mwezi ujao. Mwezi mzima mtoto anasubiri kiatu cha kuvaa shule. Hivi ni kweli? Huoni kama hilo ni tatizo? Au haya hayapo? Lakini mzazi huyo kama ni wa kike, hela ya kijola anayo. Hela ya kijola ukimuuliza anasema, hey, mimi nilikuwa natembeaga peku, mwacha aende. Mkavu. Au hamjakutana na wamama namna hiyo? Uwezo wa mzazi kumnunulia mtoto begi la shule nzuri zito zito upo, lakini anabebeshwa kale kanini kale kanaitwaga kale. Kanini? Ka Adidas, si ni kalambo, mimi sijui sana. Ka sports. Tunapaswa kushinda hizo hali katika jina la Yesu. Huko ni kuitukuza asili, itembee kwa watoto wako. Leo useme hivi, sikusoma shule ya gharama, lakini kwa ngumi, kwa mateke, mtoto wangu lazima asome. Hayo ni maamuzi ya mtu anayejitambua.
Hayo ni maamuzi ya mtu mwenye akili. Anasema hivi, baba yangu sikushuhudia akiwa na nyumba, lakini afe shetani ainuke, lazima nijenge. Tunaelewana? Chukia. Sema kwa kuuza vitumbua, kwa kukaanga maandazi, watoto wangu lazima wafanye nini? Waende shule, haijalishi mimi sikusoma. Hayo ndio maamuzi ya mtu mwenye akili, mtu aliyeokoka. Tunaelewana? Tunaelewana? Christian tunakata tamaa, mi basi. Babangu mwenyewe hakujenga. Mtoto anakuambia mama, hizi hesabu siziwezi, nisaidie. Usimwambie mimi mwenyewe sikusoma. Mwambie hivi, ukienda shuleni kaba mwalimu, mwambie mwalimu sikuachi. Hii hesabu sijaielewa. Kesho ukija umeielewa. Naambiaga wanangu, mkawaambie hivi walimu, mamangu ni mwanajeshi, sio mwalimu. Amesema nirudi unifundishe wewe. Sasa mimi ni mwalimu, mimi nitamtia mabanzi. Mimi sio mwalimu, tekniki za kufundisha sina. Akiniambia mama hii hesabu, simkatishi tamaa. Naambia hivi, kamwambia hivi mwalimu, mama amesema unifundishe hii hesabu mpaka nielewe. Yeye ni mwanajeshi, hawezi kufundisha. Nina hela ya kulipa ada, kufundisha siwezi. Haendi kufundishwa huyo mzee Yeremia? Atafundishwa tu. Kamwambia mamangu ni mwanajeshi. Asifikirie nimempeleka Elishadai, mimi ni mwalimu wa Ihumwa Sekondari. Mimi sio mwalimu. Kamwambia mamangu ni mwanajeshi, amesema unifundishe nielewe. Tunaelewana? Nafukuza umaskini wa kwangu mimi. Mimi sikusoma, niliishia la 4. Huyu nataka asome aje apindue meza. Hawezi pindua meza kama hakuna prayer za wewe mzazi. Hawezi pindua meza kama hakuna mikakati binafsi ya mzazi. Tunaelewana? Kuna vizazi ambavyo ukivikumbuka unawaonea huruma. Unamwangalia unasema, nyie baba yenu alikuwa mwanajeshi nyinyi. Kilichoshindikana watoto 6 wote wasisome ni nini? Ni nini? Malango na asili. Ukimuuliza mama, mama shule, anamchekea tu mtoto, haendi shule, anacheka cheka naye tu. Mimi mwenyewe niliishia la 7. Mimi mwenyewe niliishia form 2, baba yenu akanioa. We, nitakuwa niliishia form 2 bahati mbaya, we utasoma. Wewe utasoma. Vinginevyo utafute mamako. Utasoma. Tunaelewana? Ulishawahi kufikia hapo? Hizi hali lazima kuzishinda katika jina la Yesu. Hakuna atakayesimama kukutengulia haya, ni wewe ndiye utakayeamua. Kwa sababu Baba alisema blessing zina mkondo, si ndio? Blessing zina nini? Zina mkondo. Kama mimi leo napambana juu chini, Angel asome, yeye atashindwaje kusomesha watoto wake? Lakini nikimwambia we acha tu, kama huwezi si uache, kwani lazima kusoma? Na yeye watoto wake anakuja. Kwa hiyo umasikini tunauendeleza. Tutatawaliwa mpaka tunaingia kaburini. Hakuna hata akapewa hata ubalozi wa mtaa. Si ndio? Si ndio unachokitafuta? Kama kwenye familia yako umeamua kukata tamaa, hutaki kutengeneza msomi hata huyu mmoja tu. Unategemea nini? Si tutatawaliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu unakechi? Kuna kitu unapata? Acha kukata tamaa. Tasoma andiko moja lile la Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wakati huo nitakuwa nikimkaribisha baba kwenye ota. Hesabu 22 mstari wa kwanza na wa 7. Ukifika unaweza ukanisomea. Ukiwahi kufika nitasoma. Hesabu 22 mstari wa kwanza na mpaka wa 7. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri kupanga katika nchi ya tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu na Yeriko. Anasema, na Balaki mwana Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani Na mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu, anasema Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa wanataka kunikabili mimi. Basi mstari wa 6, njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, kwa neno hili unapoanza chochote kwenye spiritual realm wanakuona. Tunaelewana? Kwenye ulimwengu wa roho wanakuona kwamba huyu sasa anaanza kukimbiza. Sikia anavyosema, anasema kuna hili jeshi linapopita linalamba kila kitu, linalamba umaskini, linalamba magonjwa, linalamba dhiki, linalamba utasa, linalamba. Anasema tukiwaachia hawa, hebu njoo unilaanie. Ndipo hapo wanapogundua kwamba mwendo wako ni wa kuwadhalilisha. Tunaelewana? Mimi naambiaga watu, kesi ya ugomvi wa wewe na adui yako, swala sio kumnunia, swala ni kupambana ufanikiwe. Hiyo ni fimbo tosha ya adui yako. Mnanielewa? Yaani wewe kama unaona tu una kafigisu figisu ndani na mtu, usisemezane naye, kesha usiku na mchana ukifight kutoboa, hapo ndo mtaheshimiana. Hapo ndo anavimba zaidi. Ukipita na ndinga yako utasikia lione. Lakini unafikiri haumii. Lakini unapoendelea kujibizana, we unikome, he unikome, na wewe unatembea peku kama yeye, nyinyi ni wajinga mnaofanana. Lakini pale utakapokuwa kwenye kiwango fulani hivi, hata akifika mahali pa kukusengenya anaulizwa, wewe hiyo distance ya wewe na yule mama wapi na wapi mlikutana? Unaongelea habari za matajiri kijiweni eti? Yaani mimi mtu anichukue aanze kunisengenyea pale kwa Nwanje, watu wanasema hivi, wewe vipi? Kwani wewe ulikutana wapi na Pastor Eva mpaka habari zake uziongelee hapa? Si unaona eh? Maana distance ya kwako wewe na yeye iko. Anasema wanafunika, wanalamba kila kitu. Anaita jeshi, njoo unilaanie. Njoo unilaanie. Unafikiri wewe hata kagauni tu ulikovaa, wanasema haiwezekani. Yeye amevaa Msomali, mimi kijola. Njoo unilaanie. Si ndio? Au hamyajui hayo? Wanakutafuta na vitu vidogo vidogo sana. Lazima ufike mahali utambue kila kitu ulichonacho kione ni cha thamani, adui anakitafuta. Ukisuka tu nywele nzuri tayari mba unaanza. Utasuka tena, unajikuna, sijui fangasi, sijui ni mapunye, hausuki. Au hamwamini kama kuna zongo la nywele? Suka tu kila siku ngali ngali, kila siku ngali ngali, wanakupiga zongo kila siku, kichwa unafanya. Utasuka? Utasuka? Hauwezi kusuka, unapiga pala ili wewe unaosha kichwa kila siku. Sema haleluya. Haleluya. Hiyo nayo ni siri. Tunaelewana? Hata kula kwako milo mitatu kwao ni tatizo. Kwao ni tatizo. Mbona wao hawali? Kuweka tu kakitunguu kanukia upande wa pili, anasema njoo unilaanie. Njoo unilogee. Ayubu 38:11 haijawa? Haujadumaa? Shtuka. Shtuka. Hata kujichukulia poa. Hata tu kuweza kunyanyuka kwenda kanisani, yani kujikumbukia kwamba sasa hivi ni muda wa ibada, wanakupiga faraka. Hivi ni ibada, watakuwepo au hawatakuwepo? Lakini hawakutangaza. Unakaa umewezwa tayari. Tunaelewana? Yaani fika mahali hata yule unayemuona anatembea hivi hivi, kama anaenda kama haendi hivi hivi. Sio yeye. Lakini siku akishtuka tu kwamba sikuwa yule, akaanzia hapo anabadilika, hamtaamini. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Yesu wakati baba anapanda. Karibu prophet. Karibu.
Amen. Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Hallelujah. Praise God.
Kaa kwenye kiti chako tena. Kaa kwenye kiti kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana Pastor Eva. Kwa sababu tuko kwenye rally tumesema kwamba kwenye maisha ya mafanikio ya kiroho mambo makuu mawili ni muhimu sana kuyazingatia. Yaani ukitaka kushinda.